Shetani kile unachomnenea hata kama ni kwa mzaa, lakini kama kinatoka rohoni na kina nguvu ya Mungu, anateketea na yeye anaona ni mzaa mzaa.
Unachokitazama mbele ya skrini yako ni nguvu ya viganja vya mikono vya Nabii Dr. James Ignace Nyakia akifanya operation akiwa madhabahuni hiyo. Nabii Nyakia alituweka wazi rasmi kwa yeye kupokea vipimo vipya. Hivyo basi, kwa kutumia maajabu haya ambayo Mungu ameyashusha kupitia nabii wake Dr. James Ignace Nyakia. Lakini kitanda hicho pia kimeongozana kuwepo, sababu tunapozungumzia operation hii ni operation ambayo hakika inahitaji umakini sana, kwa sababu tunazungumza na maisha ya mtu, tunazungumza na uhai wa mtu aliyelala katika kitanda. Tumesema neema hii ipo katika viganja vya mikono. Kwa hiyo yeyote ambaye ameambatana na Nabii Nyakia kama mwana wa kiroho, neema hii hutembea kwake kwa namna hiyo hiyo. Mtu wa Mungu, unazungumza lugha ngumu sana ambaye unatazama video hii. Sio rahisi kuweza kuamini ama kunielewa. I mean kunielewa. Ni vitu ambavyo unaviona kama anachezesha mikono, anaipandisha, ameibebanisha, anatofautisha, anaizungusha. Namna ambavyo unaweza kuona katika skrini yako hapo.
Ndio maana unaweza kufanyia operation hapa, sura yako isionekane kwenye TV. Tunatunza hadhi za watu. Hatupo hapa kwa ajili ya matangazo ya kujaza watu kanisani. Mungu akitaka watu wajae, watajaa tu.